Kadzo ni mjanja.
Wapika wewe, wadondoa wewe, wapakua wewe.
Sasa si ndo sehemu ya mwanamke kwenye nyumba ama?
Haya, Kadzo amesema kwamba tukija tuzungumze kiutu uzima, sawa?
Kadzo amesema kwamba tukija tuzungumze kiutu uzima, sawa?
Na kiutu uzima ni hii Kadzo, mimi nakubaliana kwamba katika mahusiano yote ya ndoa kila mmoja lazima ajitume. Kama mwelekezi wangu ananipata, kama atatafuta kibao kizuri sana cha Ali Mahaba chaitwa Ujitume, nitasikia raha sana. Mimi sikatai Kadzo, ninapotafuta mtoto wa kike ili nimuoe, nafahamu fika kwamba lazima nijitume, kwa sababu huyu mtoto wa kike kwao nilikomtoa hakukosa sabuni ya kuoga, hakukosa chumvi ya kutia kwenye mchuzi, hakukosa mahali pa kulala, hakukosa mahali pa ama nguo za kuvaa. Ndiyo nimemchukua ili tujenge familia, nimempenda. Sawa Kadzo? Kwa hiyo mtazamaji, sisemi kwamba mwanamume aende akaoe mwanamke aje amweka simshughulikie. No, lazima tung'ang'ane, kwa sababu mpaka dini yenyewe ishasema kwamba mwanamume arrijalu qawamuna ala nisai, mwanamume ndiyo msimamizi wa mwanamke. Kwa hiyo mimi si kwamba ati Kadzo ni zumbukuku niende kuoa na sijui mtoto watu atavaa nini, sijui mtoto watu atatibiwa nini. Lazima nijitume, lakini kule kujituma kwangu si lazima niwe na mamilioni. Hata nikiwa na shilingi 2, haba na haba hujaza kibaba. Khadija amekuja na nukta na mtazamaji mmoja pia akaikokoteza kwamba mahari kuchangiwa. Kweli hata dini yetu inaturuhusu kwamba mahari ni mimi mwanamume nafaa kutoa. Kwa hiyo ili swala la kwamba watu wanachangiana mahari, hizi story mimi nazisikia leo, ninavyojua watu wachangiana, pengine kuletwe bango, kuletwe nini, lakini mahari ni mimi nafaa kujitolea. Ndiyo tulipokuwa nje ya tent umekuja na hoja kwamba oh, Asmini kitambo iwe Asmini, yafaa ifanywe hivi, yafaa ifanywe hivi, lakini mimi nasisitiza siku zote pesa hazijengi penzi, hazijengi.